Ni kweli kuna wanawake wengi ambao wanapenda sana kuwa na wanaume wengi, kwamba anatamani awe na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu, kesho kutana na mwanaume huyu. Kwanza tuone sababu kubwa zinazofanya hawa wanawake wawe na wanaume wengi. Moja, tamaa ya pesa, kipato. Wengi wana kipato cha chini, unakuta haridhiki kwenye familia yake, anaona kabisa kwamba fulani ana maisha mazuri, kwa anatamani apate fedha nyingi. Kwa hiyo anaona akienda akiwa na wanaume wa aina mbalimbali, kwa maana kutafuta fedha kama anafanya biashara, inafanya awe na wanaume wengi. Kwa hiyo muda mwingine kipato kinasababisha hawa watu waweze kuwa na wanaume wengi. Sasa kitu kingine ambacho kinasababisha ni tamaa ya ngono. Kuna mwingine ambaye yeye ameshazoea kukutana na wanaume wengi, tamaa kwamba yeye akiwa na mwanaume huyu hatoshiki kuwa na mwanaume mmoja. Sasa ili aweze kujiridhisha na anatamani atafute wanaume wa aina mbalimbali. Kwa lugha nyepesi, haridhiki na mwanaume mmoja. Lakini pia sababu nyingine inaweza kupelekea mwanamke akawa na wanawake wengi ni kutotosheka kwenye tendo la ndoa ndani. Huenda labda mwanaume ana matatizo, hamridhishi au hamfikishi, na anaona aibu kumwambia. Kwa hiyo suluhisho anaona ni bora aende nje kutafuta wanaume. Ndio unakuta ametafuta mwanaume wa kwanza, anakuta naye ana shida ile. Anakuta mwanaume wa pili, anakuta ana shida ile ile. Kingine ni makundi. Ana wanawake ambao wanamshauri kwamba ukiwa na mwanaume mmoja wewe ni mwanamke wa namna gani, uwe na wanaume wa aina mbalimbali. Makundi ambayo hayana ushauri mzuri yanaweza kapelekea mtu akawa na wanaume wengi. Sasa tuone madhara, na hiyo ndio pointi kubwa ya msingi, kwamba anaweza kuwa na wanaume watatu, wanne, watano, sita. Nini madhara yake? Kwanza kabisa, magonjwa. Yapo magonjwa mengi ambayo ya kuambukiza, tunasema magonjwa ya ngono. Hawezi kujua mwanaume gani aliyempa magonjwa ya ngono. Kuna ukimwi, kuna kaswende na magonjwa mengine ya zinaa ambayo yanasababishwa na ngono za watu wengi. Kwa hiyo atapata magonjwa ambayo yakimwathiri kwenye mfumo wake wa uzazi yanaweza kapelekea mwisho wa siku huyu mtu akafa na akaacha wategemezi wengi kama yatima na kadhalika. Lakini pia madhara mengine ambayo atayapata kwa mtu ambaye anakuwa na wanaume wengi, pia hata amani ya ndoa yake inakuwa iko kwenye hatihati. Muda wowote atakapogundulika kwamba anatoka na wanaume mbalimbali, hata kuachika kupo. Lakini pia migogoro kati ya mwanaume mmoja na mwingine, kwa sababu itafika siku atakuja kugonganisha wanaume kwamba na mwanaume huyu na mwanaume huyu na mwanaume huyu. Kwa hiyo bado madhara yake makubwa ni hayo. Na kitu gani ambacho tunawashauri kina mama ambao wanapenda kuwa na wanaume wengi? Kwanza watosheke na wanaume walionao. Kama ni mwanamke aliyepo kwenye ndoa, atosheke na mume wake. Na kama mwanaume ana shida, afike kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata ushauri namna ya kutengeneza au kumtibu mwanaume ambaye ana tatizo la nguvu za kiume au hana uwezo wa kumridhisha, linalomfanya atoke nje aende kutafuta wanaume wengine. Lakini pia tunashauri wao wanajishughulisha kutafuta kipato na wao, kwamba asitegemee mwanaume tu, ili pindi mwanaume anapokuwa hana kipato asitumie muda wake kutafuta wanaume wengine, bali aweze kuziba lile gepo ambalo lingefanywa na mume wake. Kwa hiyo ajishughulishe hata kuuza nyanya, vitunguu, matunda na vibanda mbalimbali vya kumpa kipato cha shilingi 200, shilingi 300, ili mwisho wa siku hata kikosa chumvi iwe ni rahisi, hata kama mume wake akimwambia hana, anaweza kuipata mwenyewe. Lakini pia pombe, kulewa pia kunasababisha wanawake wengi kujiingiza kwenye mapenzi na wanaume wengi, kwa sababu mtu akishalewa tayari akili inahama, anakuwa hayupo sawa, hana ule utimamu wa kawaida. Kwa muda mwingine mwanamke tunawashauri wasijiingize kwenye masuala ya pombe na madawa ya kulevya mbalimbali, yanaweza kumpa ujasiri na asiogope kabisa kuwa na wanaume wengi. Kwa hiyo kujiepusha na mazingira ya pombe, mazingira ya starehe na kujikipu bize na shughuli mbalimbali ambazo zikamfanya akapata ubize na shughuli na sio kuwa huru na kujiachia na wanaume wengi zaidi.